Habari mtazamaji, na karibu katika video hii ambayo leo hii tutaangalia kwa pamoja ongezeko la magari visiwani Zanzibar na namna ambavyo yanachangia mabadiliko ya tabia ya nchi kutokana na hewa chafu inayozalishwa na moshi unaotoka katika magari hayo, hali inayopelekea madhara ya kiafya kwa binadamu. Zanzibar kama ilivyo kwa miji mingine duniani, nayo inakuwa kwa kasi kubwa sana. Mahitaji nayo yanaongezeka kutokana na shughuli mbalimbali za binadamu. Usafiri wa magari ni sekta ambayo inakuwa kwa kasi kubwa zaidi visiwani humo, sekta ambayo inatajwa kuhusika kwa asilimia 23 ya uzalishaji wa hewa ya ukaa kwa dunia nzima. Hii kulingana na ripoti ya mazingira kutoka Umoja wa Mataifa kwa mwaka 2022. Kwa sasa Zanzibar inashuhudiwa kuwa na idadi kubwa ya magari na vyombo vingine vya usafiri ambavyo hutumika katika shughuli mbalimbali za kusafirisha mizigo na watu, lakini miongoni mwa magari hayo yanatajwa kuwa ni sehemu ya uzalishaji wa hewa chafu inayotokana na moshi mwingi unaotoka katika magari hayo. Hewa chafu inayozalishwa na moshi unaotoka katika magari inakadiriwa kusababisha karibu vifo milioni 7 kila mwaka na kuongeza matatizo ya afya kama pumu, ugonjwa wa moyo na uharibifu wa ubongo. Hata hivyo, wapo watu ambao wamekuwa wakipatwa na athari za haraka zitokanazo na moshi ambao hutolewa na magari ambayo huzalisha hewa chafu inayochangia kuleta mabadiliko ya tabia nchi.
Na kwenda chafya sana, ambayo ni dalili mojawapo ya kuwa nahisi sasa nimepata hili tatizo kupitia huo moshi. Pia vile vile kububujikwa na machozi. Hata wakati mwingine unakuta kifua kinabana, huwezi kupumua uzuri, ule mfumo wa upumuaji unakuwa sio mzuri. Kwa hiyo huu moshi ambao unatokana na vyombo vya barabarani huathiri sana afya yangu kiupande fulani. Hata unakuta kuna wakati kupatwa na kizunguzungu kutokana na tatizo hili.
Umewahi kujiuliza kwa nini Zanzibar inaendelea kuwa sehemu ya nchi ambazo idadi ya magari inaendelea kuongezeka huku hewa chafu ikizalishwa kutokana na moshi unaotoka kwenye magari hayo?
Vyombo vingi ambavyo vimetumika sana, injini zake zimechoka, mfumo wake wa uzalishaji wa umeme umechoka. Badala yake sasa ule msuguano wa system katika vyombo hivi unatoa zile hewa ambazo ni chafu na ambazo zinakuja kuathiri sasa mazingira, si Zanzibar tu lakini duniani kiujumla. Kwa hivyo uzalishaji wa gesi hizi ama hewa hizi ikiwemo hewa hii ya carbon dioxide ambayo inazalishwa kutoka katika viwanda pamoja na vyombo kama magari. Sasa mkusanyiko wake unapokuwa mwingi unakuja kuharibu ile ecosystem ambayo tunaisema, na ukiharibu ecosystem ambayo tunaisema, sasa hapo athari za vitu mbalimbali zitatokeza. Moja kati ya athari hizo ndio hizi athari za mabadiliko ya tabia ya nchi.
Kulingana na Umoja wa Mataifa inasema ili kuepusha athari mbaya za mabadiliko ya tabia nchi na athari za kiafya kwa binadamu, basi uzalishaji wa hewa chafu duniani lazima ukomeshwe kabla ya mwaka 2025 na kisha upungue kabisa kwa asilimia 43 ifikapo mwaka 2030 na kutokuzalishwa kabisa ifikapo mwaka 2050. Jambo hili litawezekana kwa kiasi gani? Kwani ongezeko la kuingiza nchini magari chakavu na yaliyokwisha kutumika limekuwa likiongezeka kila uchao, na sababu ikielezwa kuwa ununuaji wake ni rahisi tofauti na magari ambayo hayajawahi kutumika, yani 0 kilomita. Wakati ripoti za mazingira kutoka Umoja wa Mataifa mwaka 2022 ikionyesha kwamba dunia iko katika hatihati ya janga la mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu mabilioni ya watu kote duniani tayari wanakabiliwa na matokeo ya ongezeko la hewa chafu inayozalishwa na moshi wa magari na hatimaye kusababisha athari mbaya za kiafya kwa binadamu. Afrika inatajwa kama bara ambalo huongoza duniani kwa kutumia kiasi kikubwa cha fedha kwa kuagiza magari ambayo yametumika kutoka nchi za bara la Amerika na Asia kwa kila mwaka, huku idadi kubwa ya magari hayo yakitumia nishati ya mafuta ikiwa ni petroli au diesel, mafuta ambayo yasipokuwa na viwango na ubora unaohitajika Ndio husababisha uzalishaji wa hewa chafu duniani. Je, hapa Zanzibar, licha ya kuwa ni miongoni mwa watumiaji wakubwa wa magari yaliyotumika nchi nyingine, jambo hili linadhibitiwa kwa kiasi gani angalau kuhakikisha mafuta yanayotumika kwenye magari yetu yanakuwa salama na hatimaye kupunguza athari zitokanazo na uchafuzi wa hewa?
Katika kudhibiti huko kiufundi, huwa tunazingatia sana masuala ya ubora wa mafuta yenyewe, ambapo huwa tunawashirikisha taasisi mbalimbali ambazo zinahusika katika masuala ya udhibiti ubora, ikiwemo Zanzibar Bureau of Standard, ambayo ni taasisi ya viwango Zanzibar, ambayo kabla ya ushushwaji wa mafuta yanayokuja Zanzibar lazima mafuta hayo yapelekwe maabara kuangaliwa kama yana ubora unaotakiwa, na pindipo itagundulika mafuta hayo hayana ubora unaotakiwa, basi mafuta hayo kwa kupitia sheria zao za taasisi ya viwango Zanzibar yatalazimika kurudishwa na kutoka. Na vile vile katika usimamizi huo wa mafuta, kwa upande wa mtaani huku ambapo mafuta tayari yameshafika, huwa tunasimamia mafuta hayo ubora wake kwa kuyatia alama mafuta yale kabla hayajapelekwa katika vituo vya mafuta. Kwa hiyo alama hiyo huwa tunaikagua kila baada ya muda kwa vituo vyote vya mafuta kwa kushtukizia. Ni ukaguzi ambao ni ukaguzi wa kushtukizia, ambapo huwa tunapanga, tunapitia vituo vya mafuta, huwa tunaangalia alama ile tuliiweka bado ipo katika ubora wake ule ule.
Ukweli ni kwamba usafiri wa kutumia magari ni bado utaendelea kuwa ni muhimu katika maisha ya kila siku ya binadamu kwa sababu ya kusafirisha mizigo na watu, kuongeza uchumi wa nchi sambamba na kutoa ajira kwa watu mbalimbali. Na kwa kuzingatia hilo, dunia hivi sasa imejikita katika kubuni mbinu mbadala bila kuathiri shughuli za binadamu, ambapo mapendekezo mbalimbali yametolewa ili kuhakikisha tunapunguza na hatimaye kuondokana kabisa na hatari ya mabadiliko ya tabia ya nchi kutokana na hewa chafu inayozalishwa na magari.
Zanzibar inaweza kuepukana na hili kupunguza kodi ama kupunguza gharama kwa vile vyombo ambavyo vitakuwa vinaonekana vipo kwenye 0 kilomita ama zipo katika matumizi ambayo bado havijaanza kutumiwa sana. Inawezekana kwamba vile vikatumika kwa kipindi kikubwa na visiweze kuzalisha hizi hewa chafu kwa sababu ndo kwanza viko vipya.
Kitu chingine kinachosababisha hivi vitu unaponunua haya mafuta ya uchakachuaji. Kwa hiyo waache wanunue mafuta sheli, wanunue mafuta ya kiuhakika, sio mafuta yanopitishwa kimagendo wakanunua, kwa sababu vitu hivyo ni vinachangia kwa asilimia kubwa hii mabadiliko ya hali ya nchi, kwa sababu unapotumia mafuta yaliyokuwa si mazuri, ile moshi wake, kuharibika kwake na nini, unakuwa ndo unaharibu mazingira yetu.
Vile vile unashauriwa kutumia magari ya nishati ya umeme, kununua magari ambayo hayajatumika, yani 0 kilomita, kuendesha baiskeli kama unaweza, na hata kutumia usafiri wa umma pale ambapo hakuna haja ya kuendesha gari lako binafsi. Kwa kuzingatia mapendekezo hayo yote yaliyotolewa kuhusu namna ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi kunakosababishwa na hewa chafu inayozalishwa na magari, basi dunia itabaki salama na hatimaye kufikia yale malengo ya Umoja wa Mataifa ya kwamba ifikapo mwaka 2050 hewa chafu kutozalishwa kabisa.